Najua vitu vyako hivi hapa. Si unajua sisi mabachela siku zote.
Sasa hapo naweza tukaongea.
Karibu sana.
Asante sana. Oh, mbona kazi ambayo tumekupatia imekuwa kimya sana mpaka sasa hivi?
Ni kweli ile kazi imekuwa na kaugumu kidogo, japo sio sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama muendelee kunipa time, nipe muda, kwa sababu nilikuwa nataka niifanye kwa ustadi wa hali ya juu sana. Ndio maana nikawa nimechukua time. Yule mtu tayari ninaye, yule mtu ni wa kwangu tayari, yaani yule tunaye, lakini ni namna tu ya kumfanya kuwa kundini, yaani kumfanya kuwa miongoni mwetu. Kwa hiyo hicho ndo kilichobakia. Kwa hiyo kama ungeweza kumshawishi chief akanipa time, mimi nafikiri soon as possible kila kitu kitakuwa kama inavyotakiwa. Kwa hiyo mimi naomba muondoe shaka juu ya hilo.
Unajua ni kwa kiasi gani chief anavyozidi kunisumbua?
Yeah, naelewa kwa sababu uzito wa jambo nauelewa na ugumu wa jambo wenyewe naujua. Kwa hiyo yule bwana tayari nishamsogeza karibu, tayari nishamuingia. Kwa hiyo kinachofanyika pale ni hatua chache sana zimebaki, yaani kama ni asilimia basi tuna asilimia 75, asilimia 25 muda si mrefu nitazikamilisha. Kwa hiyo kama mtaweza kuendelea kunipa muda, kuendelea kuniamini, kila kitu nitakifanya vile inavyotakiwa na yule bwana tutampata. Kwa hiyo don't worry, soon as possible everything gonna be alright.
Okay, don't waste your time.
No worry. Alafu nashukuru sana chief,
Naomba nifanye kazi.
asante sana.
Ina maana ndo naamka? Lakini si tulikubaliana asubuhi na mapema? Brother, unaniangusha bwana.
Mimi moyo wangu hujakubali bwana. Kila nikijaribu kutafakari naona kama vile
Unatafakari nini bwana? Alafu Tanda, unajua wewe unakuwa hauko serious. Kama uko serious, time inakwenda brother.
hivi. Bachu, hakuna option nyingine mpaka hii ambayo umeniambia?
Option nyingine ya nini? Hivi Tanda, wewe hayo mauzauza unayoyapata humo ndani unaona fresh tu, si ndio? Yaani vitu vinavyoendelea kwenye hii nyumba wewe basi usharidhika.
Ah, kiukweli mimi sipendi hivi vitu vinavyotokea humu ndani na nataka uweze kunisaidia, lakini swali langu ni kwamba hamna kitu, hamna option nyingine mpaka option hiyo ambayo umeniambia.
Brother, lakini nini? Sasa kama haupendi, fanya tuondoke, time inakwenda, twende tuondoke, tukajaribu kutatua tatizo. Tujue tatizo ni nini. Twende tuondoke, tujue nini kinachosumbua. Twende.
Bachu, basi nipe hata muda kidogo tu niendelee kujitafakari kwa kweli. Bado siko sawa.
Unasemaje? Kweli nimeamini. Wewe hauko serious na unachokifanya.
Hebu nani Bachu, Yaani unamaanisha kwamba yani mbona tunaenda sehemu hatufiki, unaona unavaa viatu, yaani unamaanisha tupite hapa?
Alafu unajua Tanda unazingua. Si ndio njia babu au? Ndio njia tunatakiwa tupite hapa tufike tunakwenda.
Unajua hauko serious. Mimi naona kama vile unazingua. Hivi kweli tunazunguka tu, tunazunguka, tunazunguka tufiki, tunazunguka tufiki, tupite hapa jamani. Sikiliza bana. Mimi unajua sijala muda mrefu unajua. Sijala mpaka sasa hivi na njaa tunazunguka nizungusha we. Hakuna option nyingine.
Sikiliza Tanda. Siko serious mimi au uko serious wewe? Huku tunaenda kwa ajili ya nani? Huku tunaenda kwa ajili ya jambo lako, sio jambo langu mimi. Kwa hiyo hiyo kutokula sijui kutokufanyaje mimi hainihusu. Kama unataka tukalimalize hili jambo, tuende tuvuke tuelekee huko tunakokwenda tukamalize hili.
Ni sawa tunaenda kwa ajili yangu. Ndio tunatumia muda mrefu ndugu yangu.
Embo acha masiara bana. Nakuomba tuvuke hapa tufike tunakoelekea.
Sikia. Mimi bana siwezi kuendelea na hii safari. Mimi narudi zangu nyumbani. Kama hakuna njia nyingine mimi huku mimi siwezi kwenda. Afu tunaenda tu hatufiki ndugu yangu.
Sawa. Mimi nakusikiliza na nimekuelewa vizuri sana. Acha turudi nyumbani. Lakini kuanzia leo hivi sasa tunavyoongea, ili jambo lako mimi usinishirikishe tena. Yaani utalimaliza wewe kuanzia sasa hivi. Sababu ninakokupeleka unaona kama vile mimi napoteza muda. Sawa? Turudi. Unajua unazingua.
Hakuna njia nyingine kweli mpaka hapa. Hakuna njia hata ya huku. Nijibu basi. Na nisubiri sasa, unaondokaje hivyo haraka haraka?
Vipi, alikuja?
Ndio,
Ikawaje?
nilimfukuza.
Umefanya vizuri.
Vipi, unamhitaji?
Sio mimi, chama kinamhitaji.
Okay, nakutakia usiku mwema kiongozi.
Nawe pia.
Mkuu, nilikuwa na ombi nibadilishiwe adhabu.
Unataka tumue babako,
Hapana.
mamako,
Hapana.
mtoto?
Hapana.
Kwani ulitakaje?
Nilikuwa na ombi nihusike na ajali za mabasi.
Hilo basi la kwako?
Hapana.
Ina maana unataka kuwa watu baki ambao hawahusiani kabisa na wewe.
Ndio.
Zimebaki siku mbili, tunamhitaji mkeo.
Nilikuwa na ombi mkuu.
Usikiliza,
Mke wangu alikuwa na ndoto ya kufika Paris siku moja. Hivyo basi, ikikupendeza, uniongezee angalau wiki moja ili niweze kutimiza ndoto ya mke wangu. Baada ya hapo nitakuwa tayari.
sio muhimu. Yamebaki masaa 48. Tunamhitaji mkeo. Unaweza ukaondoka.